Bibi, umeuza eneo
Lini?
leo?
Ah.
Eh.
Siku za nyuma umewahi kuuza?
Bibi, wewe ndio Mgasa Michael.
Ndio.
Mkataba huu unasema umeuza eneo. Kwa leo hujauza eneo?
Kwa leo?
Eh.
Ah.
Sasa ulikuwa shambani. Unafanya nini?
Nafunga ufuta.
Unafunga ufuta.
Eh.
Sasa hao ukakutana nao wapi? Hapo ukafikaje?
Hapa kaniambia twende huku.
Ehe, nani kakwambia? Wakakwambia?
Twende huku.
Ehe, mkaja.
Mimi ndo nikaja.
Emfanya kidole chako hivi. Hiyo rangi uliipata wapi?
Nimeipata humu humu.
Nani kakuwekea?
Nani kakuwekea hiyo rangi kwenye kidole?
Ah, nimeweka mimi mwenyewe.
Ehe.
Nani alikwambia uweke kidole pale? Yule aliyekwambia weka kidole ni nani?
Huyo ambaye muhusika aliyeniuzia mimi anaitwa Godwin Jackson Mjelwa.
Ulitoa shilingi ngapi?
Nilitoa milioni 25. Na yeye yani yeye anajifanya hadi polisi wote huko yeye anawamudu.
Labda hiyo pesa ulilipa kesh au ulipa kwa
Nilimlipa kwa awamu, nilimlipa milioni 10 nikaja nikammalizia hela zote nimefanya kwa benki NMB.
Juzi kwa taarifa nilizonazo kuna mama wawili wako wapi? Wenyewe mama sogeni. Mmoja ameuziwa milioni 12, huyu hapa. Milioni 12 ametoa juzi. Na huyu amenunua kiwanja milioni 18. Lakini juzi pia tumezuia jaribio la milioni 70. Sasa wanasema wamelima vitunguu.
Tunalima.
Wamelima vitunguu, wamekuja hapa. Mtu mwaka mzima, msimu mzima.
Ametuuzia huyu huyu mzee Marobe na huyo hapana, na kati ipo. Karatasi picha ndio ipo, katuuzia huyu na bibi amesema nani?
Ah, kuna mwananchi mwingine huyu anasema Dege juzi, Dege sio sehemu yangu ya Temeke, ni sehemu ya Kigamboni, milioni 25. Naye yuko hapa. Kwa hiyo unaona Mheshimiwa Waziri, tatizo ni kubwa. Nikuombe sana baada ya leo na kwa kuwa ni msikivu na tumeona ukifanya hivyo maeneo mengine, nikuombe sana urudi tena na twende thoroughly, hili jambo likomeshwe, wote waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria. Sisi hatumuonei mtu.
Mkisikia huwa anapiga marufuku matumizi ya hizi karatasi na kupiga marufuku serikali za mitaa kujihusisha na masuala ya mauzo ya ardhi, ni kwa mambo kama haya, kwa sababu ile eneo la shirika la hifadhi ya jamii NSSF, shirika ambalo watumishi wa nchi hii wanafanya kazi, wanatoka jasho, wanachukua pensheni yao wanahifadhi hapa ili wakizeeka waje wapate pension, na mfuko nao unawekeza ili uweze kuzalisha zile pesa, kesho waje wapate mafao yao. Sasa ukija tena huku mtaani wanatokea watu wajanja wajanja, wanakuja wanauzia watu maeneo. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza sana watu wa NSSF, ndio utaanza mtego. Na mwenyekiti wa mtaa tukupongeze. Tunaposema mwenyekiti wa mitaa sio wote, wako waadilifu. Sababu mwenyekiti wa mtaa huu ndio ameshiriki kutusaidia sisi kuja kuwakamata watu hawa. Kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam, hakikisha unaondoa uvamizi. Sawa. Sababu uvamizi ukiwa unaondoka ndio watu wataanza kuheshimu sheria.
Sahihi.
Sababu sheria hizo Watanzania wote mmeenda Dodoma bungeni mkazitunga kupitia wabunge wenu. Kwa hakikisha ndani ya 14 days unaondoa uvamizi hapa. Lakini la pili, nilisema narudia tena, nimepiga marufuku nyaraka hizi kutumika kwa ajili ya kuuza maeneo.
Sahihi.
Marufuku yangu inaenda pamoja na kupiga marufuku wenye viti wa serikali za mitaa kujihusisha na mauzo ya ardhi.